Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bida'watihi ila yaumi din, amma ba'd. Faya ayuha almuslimun usikum wa iyaya bitaqwallah. Watukufu Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa kutenda matendo mema na tumche Mwenyezi Mungu kwa kuepuka matendo maovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama wa man yassara ala almu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah wallahu fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhihi. Sadaka Rasulillahi alkarim. Watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayetatua shida ya muumini, Mwenyezi Mungu atatatua shida yake au atamfanyia wepesi katika mambo yake siku ya Kiyama. Man nafasa an mu'min kurbatan, mtu atakayemfanyia, atakayetatua shida ya mwenzake hapa duniani, Mwenyezi Mungu atatatua shida yake siku ya Kiyama. Waman yassara ala almu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na mtu atakayemfanyia wepesi mtu mwenye uzito hapa duniani, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi sio tu akhera, atamfanyia wepesi hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. Wallahu fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhihi, na Mwenyezi Mungu siku zote yuko pamoja na muumini, yuko pamoja na mja wake muda wa kudumu, yeye yuko kwa ajili ya kutatua shida za wenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi nyingine anasema yeye kuswali swala ya suna rakaa 1000 ndani ya msikiti wake, kutatua shida ya mwenye shida ni bora kwake kuliko kuswali rakaa 1000 katika msikiti wake swala za sunna. Hii inaonyesha namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuhimiza katika kutatua shida za watu, si kutengeneza shida ya mtu. Watu wanaotengeneza matatizo kwa ajili ya watu wengine, watu wanaotengeneza kuharibu heshima za watu wengine ni watu wabaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu anayetatua shida ya mtu, huyo ndiye mtu bora na Mwenyezi Mungu anadhamini kutatua shida yake siku ya Kiyama. Na mtu anayemfanyia wepesi mwenzake hapa duniani, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi hapa duniani na kesho akhera. Na Mwenyezi Mungu yuko na wanaofanya wanaoshughulikia shida za watu. Wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qailin. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasau bilhaqqi watawasau bisabr. Barakallahu li wa lakum bilqur'an alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah min kulli dhanb. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Allahumma inna a'udhu bika min sharri. Sallallahu alaihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yaumi din, amma ba'd. Faya ayuha almuslimun usikum wa iyaya bitaqwallah. Watukufu wa Islamu, katika hutuba hii ya pili na kuhusieni tena ninyi na naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa kutatua shida za watu, kwa kuwafanyia watu wepesi, lakini sio kuwatengenezea watu shida na sio kuwawekea watu uzito katika mambo yao. Na mtu anayetoa kwa ajili ya kutatua shida, Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye. Wakati fulani Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna mtu aliandika wasia kwamba ana magodauni ya tende mengi, akasema ikiwa mimi nitakufa, godauni moja ligaiwe kwa ajili ya wahitaji. Sasa alipofariki yule mtu, maswahaba wakaja wakamwambia Mtume, bwana fulani amefariki, lakini aliandika wasia kwamba godauni lake moja lote ligaiwe wahitaji. Mtume akawaambia nendeni mkagawe. Maswahaba wakachukua wakabeba wakawagawia wahitaji mpaka wakamaliza. Walipomaliza wakaenda kwa Mtume wakamwambia sisi tumemaliza. Mtume akasema haya, na mimi nataka niende nikakague kwenye hilo godown, kama godown sasa ni safi halina kitu. Wakaenda na Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukagua akakuta tende moja imeliwa na wadudu. Tende hata ikibunguliwa unaweza kula kwa sababu haiharibiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaichukua ile tende moja akasema, huyu bwana aliyetoa godauni lote hili kwa ajili ya kutatua shida za watu baada ya kuwa yeye ameshakufa, kama angetoa tende hii, anaionyesha ile tende mbovu, kama angetoa tende hii moja wakati wa uhai wake, ilikuwa ni bora kwake na ina thawabu nyingi kuliko hili godauni lote alilotoa. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha mtu anayetoa Sadaka wakati yeye ni mhitaji ana malipo makubwa kwa Mwenyezi Mungu kuliko mtu anayesubiri kwamba akifa, manake sasa yeye hahitaji zile, ndo anasema basi mgawe baada ya mimi kufa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sadatina Amiril mu'minin Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Amiril mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa Amiril mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan wa Amiril mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa Amiril wa ashab wa jamii ashabi Rasulillahi ajma'in ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. اللهم احفظنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ أعراضنا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر كل حاسد إذا حسد، ومن شر كل ساحر إذا سحر، ومن شر كل متمرد إذا تمرد، ومن شر كل متطرف إذا تطرف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.